Nini?
Na baba yao ni nani?
Baba yao ni nani? Baba yake ni nani? Yaani anauliza, who is your father? Who is his father? Ehe. Sikiza hapo mbele.
Biblia inasema kwa hiyo ikawa mithali.
Ngoja. Biblia inasema kwa hivyo. Sikiza. Ameuliza jina ya Newton. Badala ikome hapo. Jina ya Newton imekuwa methali. Stupid people. Yaani sito yako itwikite nzimo. Yes. Nimetaka mwamke. Eshitwa ni yako itwikite nzimo. Soma Kihibru. Soma Kihibru. Soma Kihibru. Soma First Samuel chapter 10 verse 12. Soma Kihibru na Biblia yako. Biblia yako iko wapi? Una Biblia Kikamba ya UK. Soma Kihibru. What is wrong with you? Tunahubiri. Nana na Biblia ya Kihibru? Halo? Na ngoja. Na ngoja Kihibru. Movie na ngoja. Umepata? Angalia watu. Hata Biblia kusaji ni ngumu. Itikite nzimo. Utwikite nzimo. Eshito ya itikite nzimo. Haleluya. Wakafanya jina likawa mithali. Jina lako likaanza kufanywa mithali. Mithali inamaanisha nini? Yaani kitu kinaofanyika, kabla hakijafanyika kimeonyesha mwisho wake. Methali ni vitu ambavyo hauwezi kufafanua direct. Ushakusikia mtu anakuambia, anakupa proverb, anakuambia acha ni message. Wakaanza kufanya jina ya Sauli kuwa methali, kumjeledi, kumjeledi. Kuna watu wameanza kujeledi watu kwa ajili ya situation they are. Because of the situation, the appointed time when comes. Wait for appointed time, because you are on the way, you are in the process. Uko katika process ya kuandaliwa. Pastor, Pastor Musyoka, yes. Uko kwa process ya kuandaliwa. Yes sir. I'm in the process. Wacha wafanye mithali. Wacha wafanye mithali. Wacha wakenjeli methali. Lakini malizia. Wamekosa hivi. We? Uko naye? Soma, soma.
Biblia inasema namna hii.
Apostle leo.
Mundu umwe watwe vau niwaisye ati vai vata wa kumanya mbee wake nuu mundu o na wiva nutonya kutwika mwathani.
Ai, ai. Ay, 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 ay. Iko wapi? Unaweka wapi? Mundu umwe watwiwe vau ni waisye watwie pau. Mundu umwe watwie pau. Yaani mtu mmoja aliyekuwa anaishi Kujua ni wa kuombaomba, tunajua afai, hakuna haja. Oh, mundu ona wiba nutonya kutwika mwathani. Anauliza hata nani, hata huyu anaweza kuwa nabii. Kuna watu wanaulizana, huyu anaweza kujenga, huyu anaweza kuwa kitu. Uko hapa, kuna mtu anauliza huyu anaweza kuwa. Umepata penalty leo? Anauliza anaweza kuanje? Mstari wa 13.
Na alipokwisha kutabiri,
Alipokwisha kutabiri.
alipafikiria mahali pale pa juu.
Angalia, Sauli alipoanza kutabiri akafikiria nini? Akafikiria nini?
Alipafikiria.
Mahali pa juu, mahali pa juu sana, akafikiria Mungu. Akaanza kukataa kuwaza mambo ya dunia, akaanza kuwaza mambo ya ufalme wa mbinguni. Akaanza kuwaza seek ye first the kingdom of God. Akaanza kuwaza ufalme wa mbinguni, akafikiria mahali pa juu. Endelea.
Basi babaye mdogo akamuuliza
Sasa babake mdogo akamuuliza, sikiza hapa sasa.
Sauli na mtumishi wake,
Babake mdogo akauliza Samueli,
je, mlikwenda wapi?
mlikwenda wapi?
Naye akajibu, tulikwenda ili kuwatafuta hao punda.
Naye akamjibu, tulienda kutafuta mafuta. Angalia mchawi sasa anauliza what happened, because kulingana na yeye ilikuwa Sauli asirudi. Anauliza, niambie mlienda wapi?
Tulikwenda ili kuwatafuta hao punda,
Tulienda kuwatafuta hao punda
na tuliona ya kwamba hawaonekani.
na tuliona ya kwamba hawaonekani, tukamwendea mtumishi wa Mungu.
Tulimwendea Samueli.
Wakati niliona mambo haiendi, wakati niliona things are not going on, I turned back and I went to the house of God. Wakati nilikuja Mombasa, mambo yakakataa, hali zikakataa, nikakataa kujirusha katika hapa bridge. That is the time I turned to the priest. Nikarudi kwa Mungu. Mungu akaniambia nina haja na wewe. Akaenda akaachana na mambo ya dunia, akamrudia Mungu. Haya, aliporudia Mungu, sikiza sasa.
Babaye mdogo Sauli akasema,
Babake mdogo akauliza, tafadhali niambie, huyo Samueli alitaka kujua, alifunuliwa ya kwamba mimi ni mchawi.
tafadhali uniambie huyo Samueli aliwaambiaje?
Alitaka kujua kama kuna ujumbe wa kila amefanya, kama atafunuliwa. Sikiza, anamwambiaje?
Lakini Sauli akamjibu babaye mdogo,
Akamjibu babake mdogo,
alituambia waziwazi ya
alituambia waziwazi, anamwelezea, alituambia waziwazi
kuwa hao punda wamekwisha onekana.
ya kwamba hao punda washakwisha onekana,
Lakini habari ya ufalme ambayo Samueli alimwambia hakuitaja habari hiyo.
lakini habari ya ufalme ambao Samueli hakuitaja habari hiyo. Sikize niwaambie, ile shida tunayo katika huduma na makanisa, madhehebu, ni when we start talking about the men of God instead of talking what God has done. Alikataa kuongea kuhusu mtumishi wa Mungu, aliongea kuhusu punda. Biblia inasema lakini habari za watumishi wa Mungu alikataa kutaja, maana hiyo ni kingdom, is kingdom destiny. Mambo ya falme haitanjitanji ovyo ovyo. Hii kanisa tunakosa kujua na kuelewa na kupata baraka zetu because unajua niko na nguo ngapi, unajua naenda wapi, naishi vipi, unajua nilalapo na niamkapo, badala kujua naweza kukufanyia nini. Hiyo ndio shida tuko nazo, na nilisema na nikasema na narudia tena, mpaka leo kuna watu sijapata majina yao, Sikuombei, nasema wabariki. Ninapoenda kwa majina ya watu, wewe kwa ajili uko more superior, uko thou, more thou. Kaa na jina. There is something I'm telling you. Wacha niwaambie, safari ya mbinguni si rahisi. Na nimekuja kuelewa na kujua kuwa na ministry si kitu rahisi. Wapendwa, kuwa na ministry si kitu rahisi. Napewa mic hivi na mguruma hapa. Wacha niende nianzishe, ndio utajua si rahisi. Wachana na hao vijana. Vijana moto mwingi. Ana miaka 20, 30, moto. Hata nywele white moja haijatoka. Ngoja ngombe najua hapa nje. Utamuona hapa baba. Baba. Baba nimerudi. Wakati wa kusimama na hii huduma ni wakati kama huu. Nasema tena, wakati wa kusimama na huduma ni wakati kama huu.
Amen.
Narudia tena, wakati wa kusimama na huduma si wakati tuko na ngorofa tano. Ni wakati when there is nothing you can see. That is the time you can be counted. Daudi anasema, anataja generals, anataja generals because they were together in the cave of Adullam. Siwezi kukujua na siwezi kukukumbatia wakati na mangorofa, wakati naendesha magari hadi ndio nakuja nikuweke kwa kifua. Think twice. This is the time we need to embrace LTC. Nasema this is the time to embrace LTC.
Amen.
Narudia tena, ndio naona mnanyamaza. This is the time to embrace LTC.
Amen.
Kanisa ya Macedonia, Biblia inasema they were poor. But Apostle Paul is speaking. Anasema anashukuru na anashangaa kwa upendo ulioonekana katika kanisa ya Macedonia. How wealthy they were and they were poor. Nataka niwaambie hivi, tunaishi Mombasa. Hello? Tunaishi Mombasa. Hatuishi bara. Kama unaweza kuishi Mombasa na you are here to stay, inamaanisha una maono. Kama una maono, utasimama hapo tuwage utuambie naenda bara, nasafiri naenda kabisa. As long as una maono ya kuishi hapa, embrace the house of God.
Amen.
Nasema embrace the house of God.
Amen.
Matthew 13, nataka kumaliza. Matthew 13:54.
Mathayo 13:54. Biblia inasema alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa, wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii?
Hallelujah. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Yesu. Yesu for 30 years. For 30 years. Watu kuna kitu watu waelewangi. For 30 years Yesu hakuwa anahubiri. Yesu atanti mahali popote anahubiri. Yesu alikuwa amechangamana na hao wazee, amechangamana na familia, amechangamana na watu wa nyumbani. Alikuwa hubiri. But when he started preaching 30 After 30 years, see what is happening. See now what is happening. Wakati amelewa akawa mpaka 30 years, nothing was happening. Things were not happening. Nothing. Hakuna kitu alikuwa anatukanwa, anaulizwa maswali. But when he started to preach the word of God, after 33 years, after 30 years, see what is happening. Akarudi kwao. Aliporudi kwao, sikiza sasa, anasema nini?
Na alipofika nchi yake
Alipofika kwao nyumbani,
akawafundisha katika sinagogi lao,
akaanza kufundisha. Sasa amekuja with knowledge, with the word. Akaanza kuja na neno.
hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi?
Wakaanza kushangaa. Sikiza vile wanaongea. Sikiza vile wanaongea. Anasema nini?
Hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii?
Ehe. Huyu amepata wapi hekima hii
Na miujiza hii?
na miujiza hizi? Ehe.
Mstari wa 55, huyu si mwana wa seremala?
Eh. Sikiza swali. Unasikia? Yaani vile watu wa dunia wanaita watu majina. Huyu si mwana, hata wataki kutaja jina yake ya babake. Huyu si mwana wa seremala. Ehe.
Mamaye si yeye aliyeitwa Mariamu?
Mamake si yule. Unasikia ile swali? Mamake si yule. Yaani wanaonyesha mamake hata hafai. Mamake si yule. Babake tunamjua ni seremala. Hata siku yangu nilimpa pesa akatengeneza stu akauza. Kila siku nikienda kwake nichukue stu, ananiambia atanitengenezea. Alafu kijana wake ndiye anahubiri. Ninahubiri. Ninahubiri. Nasema nahubiri. Mamake si yule yule. Anaitwa Modeke. Ndio huyo.
Amen. Na nduguze sio Yakobo na Yusufu?
Na nduguze si ni yule Yakobo. Sikiza, kwa nini anataja majina? Wanataja majina because they were not educated. Si yule Yakobo, ndugu yake James, ndugu yake wanawajua, wanajua in and out.
Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Na maumbu yake wote
Na binti zake si ni wale tunawajua.
hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote?
Huyu amepata wapi haya yote? Wacheni niwaambie wapendwa. Ninaweza simama hapa nikaongea vitu mingi. But this word, if we are not going to seek this word, if we are not going to seek God, hii maswali, hii mambo naongea hapa ndio itakaa katika maisha yetu. Tutaitwa majina. Watu watatupa examples. Yaani sisi ndio watu wa kupewa mifano. Lakini tukiishi katika hii neno ya Matthew 6:33, methali zitaachwa. Suseme amen. Methali zitaachwa. Nasema tukiishi kama vile Mungu anataka, methali zitaachwa. Hallelujah. We need to unite. We need to come together. We need to seek God more than ever. Acts of Apostles 4:3, 4:13 and 14.
Matendo ya Mitume 4:13-14. Biblia inasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu.
Hallelujah. Kwa nini naongea hizi vitu? Nimetoka Old Testament nikaja New Testament. This is the apostles. Ukisoma in chapter 3, you will understand how Peter ndio wanaponya kiwete wakiingia katika nyumba ya Mungu. Hiki kiwete kinakuja kuungana nao. Wazee wanaanza kuuliza hii maswali, lakini wakashindwa kuwashika, wakashindwa ufahamu walionao, wakaanza kujiuliza, hawa ni wale.
Usijidharau kwa position ulio. Narudia tena, usijidharau kwa position ulio. Nataka nimalizie na hii. Simama mzee. Huu mzee ana degree. Huu mzee ana PhD. Lakini leo alikataa kujidharau. Alikataa kujiweka maisha ya kujidunisha. Leo unaajiri watu wangapi? Zaidi ya 30, naweza keti. Zaidi ya 30 people per day. Alikataa kuwekwa na watu katika hali hiyo. Mama yetu huyu, nilipokuja katika hii nyumba nilikuta huyu mama. Huyu mama ushuhuda wake usemeki. Ana PhD. Wacha kudunishwa na watu, wacha kudunishwa na mambo. Mungu anaweza kukuinua mahali uliko akakufanya kuwa. Seek the kingdom of God. I say seek the kingdom of God. Wacha kudunishwa na mambo. Wacha kudunishwa. Mungu akifika wakati wako wa kukuinua atakukweza. Wakati wa Mungu ukifika, wataulizana wewe ni mtoto wa nani? Because hawana jambo lingine la kusema. Wanauliza maswali ya jina lako, jina la babako, because hawakuwezi tena. Ndio maana wanauliza huyu mtoto ni wa nani? Because now they cannot handle your situations. Pigia Yesu makofi. Nimekuja kunena nikiwaambia mwezi huu wa 9 kuna mambo yanaenda kuzaliwa katika maisha yako. Nasema mbingu itaachilia umande. Nasema kuna vitu Mungu anakoroga juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Wengi watauliza majina yako, wengi watataka kuwa associated with you, lakini seek ye first the kingdom of God and all the righteousness, and all things shall be added unto you. God bless you. God.